Kwa jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni, na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu, Tanzania hii kwa Yesu. Haleluya. Basi leo ni siku nyingine ya Jumapili. Nafikiri unayo amani na jirani yako anayo amani. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio unayo amani? Kuna kitu kipya leo utakipokea. Haleluya. Basi kama nilivyosema wiki iliyopita, nilisema hivi, ukifumbia macho dunia hii, hii dunia hii, kwa sababu ziko dunia mbili, ukiifumbia macho hii na kupuuza mambo ya kilimwengu yanayoendelea katika dunia hii, basi Mungu atakufungua macho yako uweze kuona dunia nyingine ya Mungu. Haleluya. Kuna dunia ya Mungu iko hapa inafanya kazi, na kuna dunia ya shetani iko hapa hapa inafanya kazi. Haleluya. Sasa fumbia macho basi dunia ya shetani, ifumbie kama haipo. Hiyo dunia ipo na unaweza kuiona, lakini we ipuuze. Kuifumbia macho sio kwamba kila unapopita unafumba macho unasema sitaki kuona kile. Unapuuza mambo yote ya kipuuzi. Haleluya. Sasa Mungu atakusaidia kuifahamu dunia nyingine ambayo utakuwa unaishi kwa kusaidiwa na Mungu. Kwa hiyo inaonekana somo hili kama linaendelea kidogo kuliongezea nguvu lile somo lililopita. Haleluya. Lakini nikasema katika dunia ya Mungu, kwa sababu tunajifunza neno la Mungu. Kwa nini tunajifunza neno? Tunataka kuelewa cha kuwaza, cha kusema na cha kufanya. Kwa nini mawazo yanatakiwa yawe mema? Mawazo yanatengeneza maisha yako. Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Ipo kwenye Methali 23:7. Unavyoona wewe uko nafsini mwako, watu hawajui. Unawaza wewe mwenyewe kimya kimya, ujue unafinyanga maisha yako. Yatakuwa hivyo hivyo unavyowaza. Ukiwaza kitu kibaya, ina maana unatafuta mabaya ya kutokea. Halafu tukasema tena kama ilivyo kwenye Methali ile 18:21, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi wako. Hata tunakufundisha na ulimi wako uelewe cha kusema. Ukisema kibaya unatengeneza maisha mabaya. Ukisema kitu kizuri unatengeneza maisha mazuri. Ndio maana tuliandaa lile pamphlet ambalo la kukusaidia wewe kusema maneno mazuri. Haleluya. Halafu tumesema tunakufundisha kufanya matendo mema. Haleluya. Imani bila vitendo imekufa. Kwa hiyo kitendo chochote kizuri ni mbegu njema, na wewe utafanyiwa mazuri. Haleluya. Na kitendo kibaya utakachomfanyia mtu yoyote yule, ujue umepanda mbegu mbaya na utavuna mabaya. Hasa ndio maana tunakazana na tunamuomba Mungu kila siku atupe mafundisho mazuri ya maana. Sio unafika kanisani unachekesha chekesha tu, unachekesha chekesha tu, halafu watu wanaondoka. Hamna. Sisi hatupotezi muda hapa. Tunakufundisha we maisha. Sasa maisha ni nini? Maisha ni mawazo, maisha ni maneno, maisha ni matendo. Haleluya. Halafu kumbuka nilisema hivi, ili uwe salama kwa watu na kwa mashetani.
Unatakiwa kuwa na utii, uaminifu na unyenyekevu. Utii, uaminifu na unyenyekevu ndio ulinzi wako wewe. Ndio utakuwa salama kwa watu na utakuwa salama kwa mashetani. Kwa sababu mshtaki wako Ibilisi kama simba ngurumaye anakutafuta akumeze. Sasa ukikaa vizuri na Mungu hakuwezi. Haleluya. Hiyo ndio summary ya somo nililofundisha Jumapili iliyopita. Hasa leo tunaendelea mbele. Kichwa cha habari kinasema bila kumtumaini Mungu hatuwezi chochote. Haleluya. Bila kumtumaini Mungu hatuwezi lolote. Hakuna unachoweza kufanikiwa kwa kutumia akili yako, kwa kutumia uwezo wako, kwa kutumia uzoefu, kwa kutumia elimu, kwa kutumia cheo, au kwa kutumia chochote ambacho sio Mungu. Hata kwa kumtumia shetani. Mafanikio yako yatakuwa ya muda. Mwishoni shetani ana tabia ya kumharibu mtu. Maana yeye ana dini. Hebu sema shetani ana dini. Dini yake ni kuchinja, kuharibu na kuua. Hiyo ndio dini ya shetani. Sasa akikusaidia, ina maana ule msaada wake ni chambo. Watu waliowahi kuvua samaki wanajua. Watu waliowahi kutega ndege wanajua. Na watu waliowahi kutega panya wanajua. Unapotaka kuvua samaki, unaweka kitu kama nyama, unaingiza wapi? Kwenye maji. Sio kwamba unawapa samaki chakula. Nia yako ni kuwanasa. Ile nyama ni chambo. Unapotega ndege, unaweka mchele au unga au machenga kwenye mtego wa ndege. Sio unawapa ndege chakula kwamba wewe una huruma sana, ndege hawa wa Mungu wanapata njaa. Nia yako wakijifanya kuja kula chochote pale, wananasa. Haleluya. Na mitego ya panya hivyo hivyo, watu wanatumia dagaa au hata nyama, unaweka kwenye mtego wa panya. Panya akija, sio kwamba wewe ulikuwa unawalisha panya chakula manake wanahangaika. Nia yako panya akitaka kula kile ulichoweka pale, anafanya nini? Ananasa. Hasa shetani naye ni hivyo hivyo. Msaada wowote unaoupata kwa shetani, mwisho wake ni kulia na kusaga meno. Mateso yake huwa yanaanza hapa hapa duniani na baadaye jehanamu ya moto. Shetani ana dini mbaya kweli kweli na ana tabia mbaya kweli kweli. Hasa siku ile tulisema Mungu peke yake ana tabia njema. Kwa hiyo ile tabia njema tunaipata kwa kusikiliza mara kwa mara neno la Mungu ili tuelewe Mungu wetu alivyo, halafu tujipange naye, halafu tutakuwa tunafanana naye kama alivyo kule mbinguni, na sisi tutakuwa hivyo hivyo hapa duniani, maana sisi ni watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo, hata kama dunia haijui. Kwa sababu haikujua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hasa itajua kama sisi ni watoto wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo tunajipanga, utabadilikaje ili uwe mtoto wa Mungu? Kwa kusikiliza mara kwa mara, ubadili mawazo yako. Haleluya. Ukibadili mawazo, yale mawazo huwa yanaandaa maneno. Hicho unachowaza ndio utasema, na hayo unayoyasema ndiyo yatakayokuwa maisha yako kwenye vitendo. Kwa hiyo maisha yana mpangilio. Yanaanza kama mawazo, baadaye unasema, baadaye unafanya. Haleluya. Kwa hiyo bila kumtumaini Mungu hatuwezi chochote. Haleluya. Jitambue tu na ukubali ya kwamba sisi wanadamu ni dhaifu sana. Mimi hapa na wewe mwenzangu na wengine wanaopita pita huko. Usijali cheo chake, usijali elimu, usijali uzoefu alionao, usijali alichonacho kinachoonekana. Ni dhaifu, sisi wote wenye mwili ni dhaifu. Hata Yesu mwenyewe alisema hivi, jamani, katika jambo hili roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Kabla hujatoka kwenye mwili, mwili ndio adui yako namba moja wa wokovu wako. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, kabla hujatoka kwenye mwili, huo mwili wako ndio adui namba moja wa wokovu wako. Ndipo mahali shetani anapopitia kukuonea, kukuharibu na hata kukuua. Haleluya. Sasa kwa sababu ya mwili huu, mimi na wewe tu dhaifu, na hatuwezi kuwaacha wengine ambao hawajafika hapa, na wenyewe ni dhaifu. Haleluya. Hebu sema na watu walioko nje kokote kule katika dunia hii ni dhaifu sana. Haleluya. Sasa kwa sababu ni wadhaifu sisi na wenzetu, ndio maana bila kusaidiwa na Mungu hawataweza na sisi hatuwezi. Na hata mimi mwenyewe bila kusaidiwa na Mungu siwezi kitu chochote. Haleluya. Sasa mimi huwa nataka kumthibitishia mtu Biblia ndio inavyosema au ni maneno yangu tu. Ndio maana huwa natamani tusome sisi wenyewe huu mstari wa Yohana 15:5 sitausoma kwa sababu kila siku tunausoma. Haleluya. Yohana 15:5 inasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, akae ndani yangu na mimi ndani yake. Haleluya. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bila msaada wa Mungu hatuwezi kitu chochote. Haleluya. Mipango peke yake tena mizuri sana, imeandikwa, imetunzwa vizuri. Bila Mungu kusaidia, hiyo mipango yako haitazaa matunda yoyote. Haleluya. Hebu tutazame Methali 16 mstari wa kwanza na ule wa tatu. Haleluya. Methali 16 mstari wa kwanza unasema hivi, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Unaweza ukaandaa kila kitu kwenye moyo wako na ukatamani vitu vitokee kama moyo wako unavyowaza. Na watu wengi kimya kimya wamejenga gorofa, wana magari huko moyoni. Anajua aina ya gari atakayokuja kuinunua. Lakini kama Mungu hatasaidia, unaweza kujikuta umenunua basikeli. Kwenye moyo unaweza kujenga nyumba ya gorofa 5 na ina rangi nzuri, tiles mpaka nje. Ndio nyumba yangu nitakayojenga. Unapanga kabisa na miti utakayopanda na maua na geti lako. Unakwenda Shanty Town kule kutazama mageti mazuri mazuri ili upate plani ya geti utakaloweka kwenye nyumba yako. Lakini unaweza kujikuta umejenga room 2 na choo nyuma. Haleluya. Umeandaa kweli katika moyo wako, lakini jawabu ili hicho kitu kitimie ni mpaka Mungu asaidie, ndio kitatokea vile vile. Haleluya. Hasa mstari wa 3 kwenye Methali hii ya 16, mstari wa 3 Methali 16 inasema hivi. Sasa ili yale uliyoyaandaa yafanye vizuri, panasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako ndio yatathibitika. Haleluya. Kuandaa tu peke yako bila kumshirikisha Mungu ni kama vile unapoteza muda tu. Utajenga magorofa rohoni mwako, utakuwa na mashamba rohoni mwako, utakuwa na magari rohoni mwako, si tutayaona. Lakini we kimya kimya ndio unaelewa umefungua duka kubwa karibu na stendi, duka la jumla, na hutaki vile wanavyoendesha wao. Sasa wewe unasema utabadilisha, mimi nitakuwa mpaka na vigari vidogo visuzuki vya kuwapelekea wateja wangu mizigo nitakapoanzisha kazi zangu.
Lakini Mungu asipoweka mkono, unapoteza muda, unaisumbua roho yako bure. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio huyo unayesema naye kila mara, mwambie ndugu yangu, hiyo mipango yako yote unayopanga rohoni, unajenga magorofa, unafungua maduka, unanunua viwanja, unafanya mabiashara, unakwenda nchi za nje, huko kwenye roho yako, bila Mungu kukusaidia, unaisumbua roho yako bure. Haleluya. Unaweza kujikuta unahuzunika kwa sababu nia yako moyoni, kumbe ulikuwa unataka kujenga nyumba ya ghorofa 5 yenye tiles mpaka nje. Sasa umejenga kanyumba kalumu 2 na choo nyuma. Utafurahi kweli? Hiyo nyumba yako hata wewe mwenyewe utakuwa unaichukia. Hata mimi hapo. Hasa plani zangu mimi zilikuwa ni kubwa, halafu nimeangukia kwenye yaka. Ni kweli nitakaa tu kwa sababu sina njia, lakini yako kanyumba nitakuwa nakachukia. Sasa Mungu hataki tuishi namna hiyo. Mungu anataka tupate maisha ya hali ya juu kutoka wapi? Mbinguni. Haleluya. Warumi 14:7 ni mstari wa kawaida sana. Pameandikwa hivi: hakuna mtu miongoni mwenu aishie kwa nafsi yake, wala afae kwa nafsi yake. Haleluya. Huna uwezo wewe wa kuendesha maisha yako, ndio maana yake. Na hata hayo ambayo tayari wewe unadhani umeyaendesha, yameendeshwa na nani? Na Mungu. Hii Yeremia 10:23 ndio imetueleza vizuri kweli hicho kitu. Maana ni mstari tumeugundua juzi juzi. Hii hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake au anayekufa kwa nafsi yake. Yeremia alipata ufunuo mzuri akaielezea vizuri. Ninasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Yeremia 10:23 imeandika hivi: E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu. Kumbe hii safari tunayosafiri hapa duniani, maana tuko safarini, sisi ni wapitaji hapa duniani. Tangu ulipozaliwa mpaka sasa, we kuna mambo mengi unafikiri ulifanya wewe, kuna mambo mengi yalikwenda vizuri unafikiri ni wewe ndio ulifanya, kumbe si katika uwezo wako, kumbe ni Mungu alikuwa ameshiriki. Haleluya. Hatuna uwezo wa kujifanikisha wala hatuna uwezo wa kuwafanikisha wenzetu. Kama ulifanikiwa huko nyuma na hata sasa unaendelea kufanikiwa, ni neema ya Mungu inatusaidia. Hakuna kitu chochote tunachoweza, hata kama ni kulala usingizi tu. Maana mtu anadhania kulala usingizi, ukijilaza mahala utapata usingizi. Unaweza ukajilaza mahala ukakuta mawazo ndio yameongezeka. Unahesabu tu vyumba vya kwenye dari, unaanza cha mwisho mpaka cha mwisho. Haleluya. Japo watu wengi, mimi niliwahi kusikia zamani eti asipokula usiku akalala na njaa ndio eti atakuwa na hesabu dari. Hamna. Mungu akitaka ulale usingizi hata kama una njaa unalala. Haleluya. Na hata ukishiba vipi unaweza kukosa usingizi. Maana usingizi ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Bwana humpa mpenzi wake usingizi. Haleluya. Sasa sehemu ya pili tunaendelea. Mwanadamu huyu ambaye ni mimi na wewe hawezi kujiokoa mwenyewe, ila anaweza kujiharibu au kuharibu watu wengine. Huo ndio uwezo wetu. Uwezo wa kujiharibu na kuharibu wengine, huo uko mikononi mwetu. Hebu mwambie mwenzako, mwambie ndugu yangu, uwezo wa kujiharibu au uwezo wa kuwaharibu wengine uko mikononi mwako. Hapo uhitaji Mungu kabisa. Kwenye kujiharibu na kuharibu wengine unahitaji Mungu. Mungu ana tabia njema. Akiona unataka kujiharibu hataruhusu Ujiharibu. Akiona unataka kumharibu mtu mwingine, Mungu hataruhusu. Ndio maana ili tufanikiwe, ili tuwe na maendeleo, ili mambo yetu yawe mazuri, tunahitaji nani? Mungu ambaye hataruhusu wewe ujiharibu au uharibu wenzio. Haleluya. Haleluya. Hebu tutazame Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Zaburi 27 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, ili tuweze kuona Mungu wetu anasema nini. Ninasoma katika jina la Yesu. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Haleluya. Siku ya mabaya, siku ya tabu, siku ya kutaka kujiharibu au kuharibu wengine, Bwana akiwa na wewe haiwezekani. Mambo yatakwenda vizuri. Na ukiwa na Bwana, kwa sababu yeye anakufundisha maisha ya hali ya juu. Hata siku moja hakuna maisha ya hali ya chini ukiwa na Bwana. Haleluya. Ni kufanikiwa siku zote, ni kushinda siku zote, ni amani siku zote. Lakini kama litatokea baya, hiyo baya linakuwa somo. Haleluya. Jaribu lolote huwa ni fundisho kwa mtu ili ajirekebishe, ili akae vizuri. Kwa hiyo hakuna ubaya. Na wengi tumejirekebisha baada ya kupitia mabaya. Maana mambo mazuri yanakupumbaza, unaona kama umewini, unaona kama vile unafanya sawa kwa sababu unafanikiwa. Sasa ukiona hukufanikiwa au yametokea matatizo, hata wewe mwenyewe huwa unajiuliza. Hasa baadaye ukijiuliza, kama una taarifa za Mungu, utajijua ni wapi ulipokosea. Na ndio maana Biblia inasema hivi, hebu tazama ni wapi ulipoangukia ukatubu. Tazama ni wapi ulipoangukia ukatubu. Hii inatokea baada ya baya kutokea. Jambo baya huwa ni somo la kukufanya wewe ugeuze mwenendo wako. Haleluya. Tutazame Warumi 10:13 inasemaje? Warumi 10 mstari wa 13. Ninasoma katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kila atakayeliitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Huwezi kujiokoa mwenyewe mpaka uliitie jina la Bwana. Usipoliitia jina la Bwana, hicho unachofanya hicho kitaharibu wengine au kitakuharibu wewe mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo ni heri kushikamana na Mungu akusaidie uokoke. Kuokoka ni mtindo wa maisha ambapo wewe unajikabidhi kwa Mungu kwa kuelewa peke yangu sitaweza chochote. Kuokoka sio dini, kuokoka sio dhehebu. Kuokoka ni yale mafanikio unayoyapata. Ni pale Mungu anapozuia usipate maafa, usipate shida, usipate tatizo, uweze kutembea kwa mafanikio siku zote. Huo ndio wokovu. Haleluya. Kuokoka ni mtindo wa maisha. Matendo ya Mitume, Mzee Petro alisema kitu kikubwa sana kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 10:34 mpaka 35, nasoma kwa jina la Yesu. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Haleluya. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo, Katika kila taifa, katika kila kabila, katika jamii yoyote, mtu yoyote atakayemcha Mungu na kutenda haki atakubaliwa na nani? Na Mungu. Nakumbuka nilipokuwa naanza kufundisha nilisema hivi, ninakufundisha namna ya kuwaza, namna ya kusema na namna ya kutenda. Ukitenda haki utakubaliwa na nani? Na Mungu. Na ukisema maneno ya haki utakubaliwa na Mungu. Na ukiwaza mawazo ya haki utakubaliwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Tunaenda namba 3, ili tuweze kufanikiwa sasa katika maeneo yote ya maisha yetu, ni lazima tumtegemee Mungu. Kwa usalama wangu mimi, ili niendelee kumtumikia Mungu sawa sawa, ni lazima nimtegemee nani? Mungu. Kwa usalama wako wewe, ili uweze kufanikiwa kwenye eneo lolote la maisha yako, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye kilimo, mahali popote, ili uweze kufanikiwa ni lazima umtumaini nani? Mungu. Na mstari wetu ambao mara nyingi unatawala ni Methali 3 mstari wa 5 mpaka wa 7. Haleluya. Ambapo pameandikwa hivi: mtumaini Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika kila jambo umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Usijione mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Haleluya. Kwa hiyo ukimtumaini Mungu atanyoosha mapito yako. Ulikuwa unakwenda wapi? Utafika salama. Ulikuwa unafanya nini? Hicho unachofanya kitafanikiwa na kitazaa matunda. Ulikuwa unafanya biashara, ukimtumaini Mungu ni faida tele. Haleluya. Upo wapi? Kwenye ndoa, lakini unamtumaini Mungu, basi hiyo ndoa iko salama. Peke yenu kila mmoja atamharibu mwenzake. Mimi ndio nakueleza. Uko shuleni unasoma, ukimtumaini Mungu unafaulu, utapata division 1 katika jina la Yesu. Haleluya. Uko vitani, wewe ni mwanajeshi unapigana vita huku unamtumaini nani? Mungu. Hutakufa, utarudi salama. Haleluya. Wewe ni pilot unarusha jeti, lakini unamtumaini Mungu. Hali ya hewa imechafuka. Kuna hali ya hewa wakati mwingine angani inachafuka, halafu ndege utazania kama ni basi liko kwenye corrugation. Hata tulivyokuwa tunasafiri kwenda Harare ilitokea hiyo. Kuna mtu niliyekuwa naye karibu akaniuliza, "Ha, mbona ilikuwa kama basi sasa?" Kabisa inakuwa kama corrugation barabarani. Lakini walikuwepo watu wanaomtumaini Mungu. Baada ya muda kidogo ikatulia, ikakaa sawa, ikatulia vile vile, tukasafiri kwa raha mpaka tukafika kwa jina la Yesu. Kama wewe ni mwalimu lakini unamtumaini Mungu, basi wanafunzi wako watapata mafanikio. Hiyo shule yako itapata mafanikio. Haleluya. Na kama wewe ni mwalimu unamtumaini Mungu, baadaye hutakuwa mwajiriwa kwenye shule ya mtu, utakuwa na shule yako. Haleluya. Je, unafanya kazi kwenye kampuni gani? Na wanakuoneonea, halafu wewe unamtumaini Mungu, watakuja kujikuta umeinunua hiyo kampuni, hao watu wamekuwa wa kwako kwa jina la Yesu. Haleluya. Tazama kwenye Zaburi hii ya 125:1. Mimi nasomaga hii Biblia mpaka saa nyingine nasikia raha mimi mwenyewe. Zaburi 125 mstari wa kwanza. Kuna maana anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Haleluya. Hata tusome kwenye Biblia. Zaburi 125 mstari wa kwanza. Hebu tusome kwa pamoja. Huu ni mstari mzito sana, hatujautumia hapa kanisani. Hebu sema hivi, wamtumainio Bwana
Wamtumainio Bwana kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika.
ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Haleluya. Wewe hutatikisika milele.
Haleluya. Chochote kitakachokuja kwa nia mbaya, kwa siri au waziwazi, kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu halisi wa damu na nyama, hakikuwezi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, unalindwa na mbingu. Mbingu zote zinakutazama sasa hivi katika jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu uliangalia neno lake apate kulitimiza, sio mtu aseme uongo. Amesema kwenye Isaya 54:17, kila silaha, kila silaha, iwe ni bunduki, bomu, awe ni pepo, jini au silaha yoyote itakayofanyika kinyume chako haitafanya kazi, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Haleluya. Nakumbuka kwenye Kumbukumbu 28 mstari wa 7 anasema adui atakapokutokea kwa njia moja, ni adui yako amejipanga au wengi wanakuja kwa njia moja, twende tukamshughulikie yule. Wanakuja, wanakuja, watapigwa na Mungu na kusambaratika na kukimbia kwa njia 7 au hata zaidi. 7 hizo zinaweza zikawa chache. Maanake Mungu atakapowaingilia pale kabla hawajakufanya kitu chochote, watajikuta wanakimbia kitu ambacho hawajawahi kuona hata siku moja. Haleluya. Sasa uko salama mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Ukimtumaini Mungu, wewe ni sawasawa na mlima Sayuni. Mlima Sayuni hautatikisika. Haleluya. Mlima Sayuni huko Yerusalemu ambayo hautatikisika. Huo mlima ndipo Yesu atakapokuja baada ya dhiki kuu kuja kuyapiga majeshi ya mpinga Kristo. Haleluya. Tutazame Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9. Daudi alikuwa anampa mausia mtoto wake Sulemani kwenye mstari huu. Tusikie alimwambia nini. Haleluya. Nasoma katika jina la Yesu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 28 mstari wa 9. Imeandikwa hivi: nawe Sulemani mwanangu, umjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Haleluya. Kwa kuwa Bwana utafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Haleluya. Ukimtafuta ataonekana nawe, lakini ukimwacha atakutupa milele. Haleluya. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Au kwenye Mathayo ile 6:33 inasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Watu la kwanza hawataki, wanakatisha kwenye yote, wanayatafuta yote, wakati mwenye anayeyamiliki yote hawajampata. Watayapata? Ukitafuta vitu vya mwenye vitu, lakini bila kumjua mwenye vitu, bila kumuona mwenye vitu, utavipata? Hamna. Na mmiliki wa vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Sasa hebu iwe ndiyo siasa yetu, tumtafute mwenye vitu kwanza, tutapata vyote. Haleluya. Na mwenye vitu vyote ni nani? Ni Mungu. Chochote unachotafuta ni cha kwake, bila kusahau kwamba hata wewe mwenyewe ni mali ya nani? Ya Mungu. Wewe mwenyewe ni mali ya Mungu, na dunia yote ni mali ya Mungu, na watu wote ni mali ya Mungu. Sasa hicho unachotafuta kina mwenyewe. Unachotafuta kina mwenyewe. Na mwenyewe huyo ni nani? Ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote, kama alivyosema yeye mwenyewe kwenye Zaburi 24 mstari wa kwanza. Anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yangu, asema Bwana. Haleluya. Na wewe uko duniani ni mali ya Mungu, na hicho unachotafuta kwa bidii sana ni mali ya nani? Ya Mungu. Ni heri ukubali yaishe. Ni heri ukubali kumtafuta anayemiliki vitu vyote vya mbinguni na vya duniani, ili akupe kila kitu, tena hata na zaidi. Haleluya.
Twende kipengele cha 4. Katika ulimwengu huu, na ndio ukweli wenyewe, watu wanategemea nini? Elimu. Watu wanasoma kweli kweli mpaka wanapata madigrii mengi. Wengine wanakuwa na PhD, masters, sijui nini, digrii za kila namna. Kwa sababu kwenye kusoma sana ndio kwenye kuongeza kipato cha fedha. Ndivyo dunia inavyojua. Lakini kwa sisi watu wa rohoni, na mimi nimewahi kuona msomi na watu wanasema, jamaa huyu unamuona hii, huyu jamaa anasoma kweli kweli, lakini bahati mbaya kichwa kimeshapata moto, lakini amesoma, anasema Kiingereza peke yake, majalalani anasoma, anaokota vitu na nini, lakini anasema Kiingereza, na ni kweli amesoma sana. Jamani, dunia hii kuna watu wabaya. We kubali usikubali, wapo wachawi. Usifikiri watakuacha usome sana alafu wakuache unatamba tu. Wako tayari wakushughulikie kugeuza malengo yako. Haleluya. Sasa sisi tunapomtumaini Mungu, tumesema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele. Wewe unaweza ukasoma sana, lakini utakuwa salama katika jina la Yesu. Kwa hiyo kusoma sio kitu kibaya, lakini kusoma sana bila Mungu, na kijijini kwako kule unapajua, kuna watu wengine wanatisha vijijini. Hata kabla hajasema kitu, wewe mwenyewe ukimtazama hivi unataka upite njia nyingine. Kwa hiyo watu duniani wanategemea nini? Elimu, wanategemea ujuzi. Ah, mimi naijua, hii sina shida, mimi na control hii. Unaona? Dereva wa miaka mingi, lakini unakuta gari iko wapi? Mtaloni. Alifikiri ana uzoefu. Uzoefu hausaidii bila nani? Bila Mungu. Kwa hiyo ujuzi, uzoefu, utajiri, vyeo peke yake bila neema ya nani? Ya Mungu haisaidii. Kwa hiyo ukitaka kuwa salama, usishambuliwe. Mungu akugundue umeamua kumtegemea yeye, sio kuvitegemea vitu vyako. Kwa hiyo usitegemee fedha, usitegemee cheo, usitegemee uzoefu, usitegemee ujuzi, usitegemee elimu. Hivyo ni vitu unapewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kuna anayegawa vitu, huyo ndio wa maana. Shetani akikugundua unajali sana vitu vyako kuliko kumjali nani? Mungu, anashambulia vile vitu. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, mshike mkono kabisa, mwambie hivi, shetani akikugundua unajali sana hivyo vitu ulivyopewa na Mungu badala ya kumjali Mungu aliyekupa, shetani anashambulia. Haleluya. Lakini shetani huyo huyo akigundua unamjali Mungu, maana ndiye anayetoa vitu vyote, hujali hivyo vitu. Kama Ibrahimu alivyoambiwa akamtoe kafara Isaka, hakujali, maana alijua Isaka ametoka kwa Mungu, hata huyo akifa nitapewa Isaka wengi. Haleluya. Shetani akigundua we unamtumaini Mungu anayetoa vitu, na Mungu ndio tajiri wa matajiri wa matajiri wa matajiri, amejaa tele, ndio ninamtumaini kwa moyo wangu wote, sitegemei hivi vitu. Hata shetani akichukua nitaletewa vitu vizuri kupita hivi, na tena nitakachopata baadaye kitakuwa kizuri kupita hiki. Shetani haingilii kati maisha yako kabisa. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kuwa salama, hebu amua kumtumaini anayegawa vitu kuliko kuvitumainia nini? Vitu ulivyogawiwa. Haleluya. Sasa wa maana kwenye dunia hii ni mtu anayemjua Mungu na ameamua kwa moyo wake wote kumtumaini nani? Huyu mtu ni kama mlima Sayuni, hatikisiki, na atasaidia watu wengi, na yeye atakuwa salama na hao watu wake katika jina la Yesu. Haleluya.
Tazame maandiko kwenye Yeremia. Tulisema sisi ni kama watu wa Beroya, tunataka uthibitisho. Sio unapiga piga porojo hapo, unahubiri hubiri unahubiri hubiri, hutoe hata uthibitisho. Mimi nakupa uthibitisho. Yeremia 9:23 mpaka 24 inasema hivi: Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Haleluya. Na Mungu akisema amesema. Neno ambalo Mungu amesema ni amri mbinguni mpaka duniani. Haleluya. Mtume Paulo aliyarudia maneno haya kwa namna nyingine kwenye Wakorinto wa kwanza ile 1:33 31, sorry. Wakorinto wa kwanza 1:31, Paulo mtume aliyarudia maneno haya. Alisema hivi, kusudi kama ilivyoandikwa, alikuwa anarejea haya maneno ya Yeremia. Yeye akayasema kwa mtindo mwingine, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Bas, full stop and long break. Aonaye fahari aone fahari juu ya Bwana. Kama una uhakika una Mungu kweli unayeambatana naye kila mahala, we ni kama mlima Sayuni, hutatikisika milele. Haleluya. Vita ya namna yoyote itakuongezea sifa badala ya kukuangamiza. Haleluya. Jambo lolote linalotaka kukuangamiza badala yake litakuinua katika jina la Yesu. Sasa ukiwa na uhakika una Mungu wa kweli, saa zote utakuwa salama, saa zote utakuwa na amani. Ndio ile amani ya Kristo ipitayo akili zote. Haleluya. Amani ya Kristo ipitayo akili zote unakuwa nayo kama tumaini lako umeliweka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini na Bwana kweli awepo, awe anafanya vitu, hawakuwezi ng'oo. Tatizo lolote litakuongezea sifa. Yaani kila watatunga kesi wakuweke ndani na nini, lakini utatoka salama, alafu watajikuta wanakulipa fidia ya mamilioni. Sasa sio raha hiyo? Wamekuweka ndani siku tatu, baadaye uchunguzi unafanyika, kumbe walifanya hila, wamefanya makosa, wamekuharibia jina lako, wamekuaibisha. Sasa advocate anasema hii kitu lazima idaiwe fidia, na fidia zake huwaga ni kubwa kweli. Naambia basi hii utalipwa milioni 500 kwa sababu wamekuchafua jina lako. Na kweli wanalipa. Watarudia ujinga huo wa kukamata kamata. Haleluya. Kila watakachofanya kutaka kukuaibisha wewe kitakuongezea heshima katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa kama ni hivyo, hebu tujikite katika kumuomba Mungu ili tuwe tunashikamana na Mungu, ndio usalama wetu. Haleluya. Kwa usalama wangu mimi, kwa usalama wako wewe, kwa usalama wake mchungaji, askofu, mtume, nabii, akitaka kuwa salama ashikamane na nani? Na Mungu. Mtu wa kawaida akitaka kuwa salama ashikamane na nani? Na Mungu. Haya ndio yatakuwa maombi yetu, na tutayasoma kwenye Zaburi 119 mstari wa 116 na 117. Ni maombi. Haleluya. Haya ni maombi yetu. Hebu tuseme hivi sisi wote, utarudia ninachokisema. Sema hivi: unitegemeze sawasawa na ahadi yako,
Nitegemeze sawasawa na ahadi yako,
nikaishi, wala usiniache niaibikie matumaini yangu.
nikaishi, wala usiniache niibikie.
Unisaidie nami nitakuwa salama, nami nitaziangalia amri zako daima.
Nitakuwa salama, nitaziangalia amri zako daima.
Haleluya. Kuna mstari hapa nasoma mpaka mimi naogopa. Huu mstari wa 116 kipengele cha pili, hebu nisome peke yangu alafu tuutafakari. Anasema wala usiniache niaibikie matumaini yangu. Kwenye kujitumainia wewe ndiko kwenye kuaibika. Ukisema najitegemea, unakwenda kuaibika. Matumaini yako yatakufanya ufanye nini? Uaibike. Sasa ni heri umtumaini Mungu ambaye atakufanya usiaibike, upate heshima, atanyoosha mapito yako, utapata mafanikio. Asikuache Mungu uyaibikie matumaini yako. Asiniache Mungu mimi niaibikie matumaini yangu. Mimi nimesoma, hakuna tatizo, nitafanikiwa. Saa kidogo ni kweli watu wanaona yule jamaa kasoma bwana, na kweli amesema ukweli. Wanaona unarudi huko umevaa magunia, unasema Kiingereza kweli kweli kuliko hata kabla kichwa hakijapata moto. Sasa elimu yako imekufanya ukafanya nini? Ukaibika. Unaweza kuwa tajiri halafu ukafilisika. Na tajiri yoyote aliyekuwa tajiri sana akifilisika huwa anachanganyikiwa. Mimi nakueleza, anafadhaika, anaanza kusema peke yake. Maana labda alikuwa hasaidii watu wakati wa utajiri wake. Sasa atakwenda kuomba wapi? Hivi tajiri aliyekuwa milionea alafu kuwa omba omba, utaenda kuomba wapi? Na labda nguo zako zote hazijaisha, zingine bado nzuri nzuri. Ukienda kuomba na nguo nzuri nzuri, watu wanasema hebu tutania bwana. Kumbe hawajui benki imekuja kufilisi kila kitu, umebaki na suti tu. Hasa na suti ndio unakwenda kuomba. Hebu fikiria hata wewe. Kwa hiyo kwenye kumtumainia Mungu, hayo hayatakupata. Utakuwa ni mtu wa kufanikiwa siku zote. Haleluya. Tusimame. Tusimame ili tuweze kumuomba Mungu maombi. Haleluya. Sasa mimi nitaongoza maombi ya kujinyenyekeza kwa Mungu ili tusijitegemee sisi, kutegemea akili, uwezo, ujuzi, uzoefu, fedha, utajiri, kutegemea mjomba, kutegemea chama chako, kutegemea dini yako, haitasaidia. Mtegemee nani? Mungu. Sema hivi, e Mungu Baba, nimesikia ulichonifundisha na nimekielewa sana. Ni kweli nikikutumaini wewe kwa moyo wangu wote, mapito yangu yatanyooka. Basi nisaidie, maana peke yangu sitaweza. Usiache mimi nikatumia akili zangu, uwezo wangu, nguvu zangu, elimu zangu, nitaaibika. Nisaidie Bwana, niwe na unyenyekevu hata nikitajirika, niendelee kunyenyekea mbele zako Mungu. Wewe peke yako ndiye unayemiliki kila kitu nilicho nacho na nisicho nacho, vyote ni vya kwako. Najitambua hata mimi mwenyewe ni mali yako, na watu wote, maskini kwa matajiri, wajinga na waliosoma, wote ni mali yako. Kwa hiyo mimi naumimina moyo wangu mikononi mwako na kuomba Mungu unisaidie kunyenyekea kwako. Mimi nipungue, wewe uzidi katika maisha yangu. Ubadili maisha yangu yafanane na wewe. Ubinadamu wangu uondoke, uungu wako uingie ndani yangu, ili Roho Mtakatifu kama wewe Mungu ulivyosema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, akae ndani yangu nami ndani yake. Mimi naomba Mungu ufiche kiburi changu kisionekane, ionekane neema yako, upendo wako, nguvu zako, amani yako katika maisha yangu. Naomba we kama Mungu Unayesikia maombi yangu uyafanye haya hata na zaidi, maana hata wewe unapenda mimi niwe na tabia njema kama ulivyo wewe. Lakini kwa jina la Yesu ninakataa tabia mbaya za shetani. Nakataa kiburi, jeuri, kujiamini kupita kipimo. Nakataa tabia hiyo katika jina la Yesu. Ila mimi kama mtu binafsi nitakutumaini wewe siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia simu zifuatazo. Kwenye mtandao wa Vodacom tunazo simu mbili, 0767 40 97 40 na 0767 40 98 40. Na kwenye mtandao wa Tigo unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia simu 0715 40 98 40. Na hali kadhalika kwenye mtandao wa Airtel unaweza kutupata kwa simu 0784 40 98 40. Na pia unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia email zifuatazo. Ya kwanza ni amikiambari@yahoo.com na email ya pili ni amikijd@gmail.com. Na kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook unaweza kutupata kwa kuandika facebook.com/ambari.amiki. Na pia unaweza kupata video zetu kwa kupitia YouTube kwa kuandika youtube.com/user/Amiki Ministries. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kutumia barua kwa kuandika tu Pastor Amiki, sanduku la barua 8914 Moshi, Tanzania. Mungu akubariki na uendelee kujifunza neno la Mungu kupitia huduma yetu.